Kupoteza muda, kama nilivyoambia awali, referee wetu katika pambano hili ni Pembe Ndava, yuko tayari kwenye ring. Na sasa bila kupoteza muda, namleta kwenu kutoka kwenye red corner, all the way kutokea Dar es Salaam, wanamwita bondia mrembo DEBORAH MWENDA kwenye red corner. Kutoka nyanda za juu kusini mpaka Dar es Salaam, bondia mrembo DEBORAH MWENDA kwenye red corner. Mpaka sasa hivi DEBORAH MWENDA ameshapigana mapambano matatu. Kati ya mapambano hayo matatu ameshinda pambano moja, amepoteza pambano moja na amedraw pambano moja. Itakuwaje leo? Mara ya mwisho DEBORAH alipanda hapa hapa Tanzanite Hall. Leo atakwenda kufanya nini? Ladies and gentlemen, introducing to you bondia mrembo all the way kutoka Dar es Salaam kwenye red corner, DEBORAH MWENDA. One more time, anaitwa DEBORAH MWENDA kwenye red corner. Bila kupoteza muda sasa ni zamu ya kumuita mpinzani wake kutoka kwenye blue corner, kona ya blue, akiwakilisha Tandale Dar es Salaam kwenye blue corner, NEEMA KALALA kwenye blue corner.
Oya, hapo kwenye vipi? Hapo kwenye shega. Owe. Utaka mwenyewe wauni na mega. Eti mtoto kalilia nini mtoto? Mtoto kapewa nini?
Ladies and gentlemen, kwenye blue corner anaitwa NEEMA KALALA akiwakilisha Tandale Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion.
Pambano lake la mwisho alipoteza, leo ana kazi ya kujiuliza dhidi ya DEBORAH MWENDA kutoka kwenye kona ya blue, blue corner. Let me introducing to you NEEMA KALALA one more time.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari,
Na sasa ni maelekezo kutokea kwa refari wa mchezo wetu Pembe Ndava, akitoa maelekezo kwa mabondia wote kabla ya pambano hili.
ni pambano hilo, pambano la raundi.
Hili ni pambano la raundi 4.
Na mtazamaji popote unapotutizama, hii ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Tanzanite Hall. Jina langu naitwa Hamadi Kombo, na fight ya kwanza kabisa inaanza.
Na sasa ni wakati wa kwenda kushuhudia raundi ya kwanza. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Nipo na kocha hapa maridadi, kocha mkongwe, kocha mzoefu Power Ilanda, tukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa. Huyo unayemuona hapo ni NEEMA KALALA ambaye yupo blue corner
Na sasa ni raundi ya kwanza.
dhidi ya mpinzani wake DEBORAH MWENDA, bondia mrembo. Kocha hapa Ilanda, kulingana na viwango vya mabondia hawa, unadhani hapa tunaenda kuanza pambano hili la Homa SGR kwa aina gani ya pambano?
Ukitizama jinsi mabondia wote walivyo, hawa mabondia wa kike wana mabadiliko makubwa sana. Ukimtazama kama huyu DEBORAH MWENDA ameanza kwa kasi, lakini atizame kwa sababu unapocheza kasi unaweza ukakomba mboga ukashindwa kumalizia ugali. Sasa atizame, lakini ukimtazama nani huyu mwenzio NEEMA KALALA ni bado moga wa macho anaonekana.
Yes, kama unavyosikia hapo uchambuzi maridhawa kutoka kwa Power Ilanda. DEBORAH ameanza kwa kasi, lakini angalia asije akakomba mboga na bali ya kuwa chakula bado kipo, huku NEEMA KALALA akionekana ni mwoga macho kulingana na uchambuzi wa Power Ilanda. Ngoja tushuhudie mtazamaji wa Boxing Safari, unatupata moja kwa moja kupitia Azam TV, upande ule wa Other Channel, ukitafuta Boxing Safari unatupata. DEBORAH MWENDA anaonekana mara nyingi Anatumia jabu yake huku akisindikiza na right kwa mbali.
Ukitizama mwelekeo anaonekana huyu Neema Kalala hatoendelea tena huyu.
Kama anavyoshuhudia hapo, amepiga uppercut. Hali ambayo imesababisha Neema Kalala ashindwe kuendelea na pambano hili. Bila shaka pambano limemalizika, sidhani kama ataendelea. Anaenda anashika na sakafu, analala. Referee anajaribu kumvua viatu pamoja na second wake. Ja tuone majaji watakuja na kitu gani. Kumbuka ni round ya kwanza, pambano lilikuwa ni la raundi 4, kilo 52. Pambano limesha ndani ya raundi ya kwanza. Namuona Dr. Adija hapo akijaribu kufanya first aid, huduma ya kwanza, kujua Neema Kalala amepatwa na kitu gani. Na bila shaka baada ya pambano hilo kumalizika, pambano linalofuata ni kati ya Frankie Victory ama Frankie Victor dhidi ya Abdalla Ponda, ambao pambano litakuwa la raundi 6 ikiwa ni kilo 61.
Kama ulivyoona hapo jinsi nilivyosema kwamba huyu Neema Kalala hawezi kuendelea, nilishayaona kwa sababu kwanza anaonekana huyu ni mbovu sana wa tumbo, na yule mwenzie alianza kumwalesi kwa jabu nyingi, mwisho wa siku kuja kupiga tumbo huyu akaonekana kajifinya, nikasema huyu hatoendelea, na kweli pambano limeishia hapo. Huyu Debora Mwenda ni bondia mzuri sana. Yaani huyu ni kipaji yani. Ukimtazama ana kipaji kikubwa sana. Na kama ataendelea hivi atakuwa bondia mkali sana hapa Tanzania, bondia wa kike.
Ngoja tusikilize matokeo kutoka kwa Juma Mo aliyepo katikati ya ulingo.
Kutoka red corner, Debora Mwenda akishinda kwa technic knockout kwenye raundi ya kwanza sekunde 24. Ladies and gentlemen, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza pambano letu la kwanza. Bila kupoteza muda, bandika.